Mambo vipi popote pale ulipo duniani, karibu sana kwenye Msasa Top List. Na leo bwana kusogezea top 20 ya wachezaji wenye wanawake warembo zaidi Tanzania. Wachezaji ambao wanalipiga soka la bongo alafu wana wanawake wao warembo sana. So unajua ni kina nani hao? Karibu tuanze kuzihesabu kuanzia nafasi ya 20 mpaka nafasi ya kwanza. Utawajua hapa hapa kwenye Msasa Online. Langu jina ni Godson Mbilinyi, nyuma ya kamera producer ambaye anahakikisha mambo yanakuwa vizuri kabisa anaitwa Nasoro Nangi. Twenzetu kabisa uweze kujionea mambo mazuri kupitia Msasa Media. Nafasi ya 20 unajua imeshikwa na nani kwenye wachezaji wa Tanzania ambao wana wanawake warembo zaidi? Twenzetu. Nafasi ya 20 imedondokea pale Msimbazi, na hapa tunamkuta mzee mzima ambaye anakiwasha kinoma pale kati, namzungumzia Mzamiru Yassin. Of course mwamba pale Simba anatikisa kinoma noma. So ameshika nafasi ya 20 akiwa na mke wake, wamefunga ndoa kabisa, halali freshi kabisa, mambo yanakuwa mazuri na anaenjoy na familia yake. So Mzamiru Yassin kama ambavyo namuona hapo akiwa na mke wake wamependeza, safi kabisa, wameshika nafasi ya 20 katika wachezaji ambao wanacheza soka hapa Bongo na wana wanawake wao ambao ni warembo sana. Inaweza kawa ni mke wake ameshafunga ndoa, mchumba wake ama mpenzi wake. So bwana, mambo mazuri kwa Mzamiru Yassin kwenye nafasi ya 20. Tunaendelea kuzitazama mpaka nafasi ya kwanza. So Mzamiru umetisha kinoma noma kwenye nafasi hiyo ya 20. Tunatoka kwenye nafasi ya 20 moja kwa moja tunakwenda mpaka nafasi ya 19. 19, yani 10 alafu 5 unaziongeza alafu unaweka ngapi? Unaweka 9 na kwa 19. Nafasi ya 19 bwana imeshikwa na kipa matata kabisa ambaye anakipiga pale katika klabu ya Singida Fountain Gate. Namzungumzia Beno Kakolanya. Mwamba huyu bwana yeye ameshika nafasi ya 19 akiwa na huyo bibie hapo ambaye unamuona ndo mke wake. Safi kabisa, ndoa yao wanaenjoy wenyewe, au sio? Tunaendelea kuzihesabu. Kwenye nafasi ya 18, unajua ni nani ameshika nafasi ya 18 mtazamaji? Bwana, nafasi ya 18 moja kwa moja imedondokea kwa huyu beki wa kati ambaye anakiwasha katika klabu ya Simba, si mwingine bali ni Kenneth Juma. Bwana Kenneth Juma ameshika nafasi ya 18 kama ambavyo unamuona na mke wake mrembo kabisa. Ndoa yao bwana ilifungwa pande za Sengerema kule Mwanza. So mwamba bwana akaopoa jiko lake hilo. Safi. Nafahamu wachezaji bwana wana mambo mengi sana ya uwanjani na nini, so kipata mke kama hivyo stress zinakuwa zinakwisha, wanaenjoy, wanafurahia pamoja. So Kenneth Juma kwenye nafasi ya 18 katika wachezaji ambao wanakiwasha hapa Bongo na wana wanawake warembo kabisa. Twenzetu kwenye nafasi ya 17. Unajua ni nani? Nafasi ya 17 imeshikwa na huyu mwamba, mwamba kinoma noma. Huyu jamaa bwana katika hizi klabu kubwa Tanzania, yeye jamaa kapita kote. Yani unavyozungumzia ile top 3 ya Tanzania, basi huyu mwamba kapiga zote. Sasa jamaa ameanzia kwenye klabu tofauti tofauti, lakini baadaye kuja kaenda Azam, kaenda Yanga, kaenda Simba, yani kazunguka kote huyu mwamba Ibrahim Ajibu. Sasa hivi anakiwasha pale Coastal Union ya Tanga. So mwamba bwana anashika nafasi ya 17, ana mke wake huyo, wameoana kitambo kinoma, wanapendana ile mbaya. So kama ambavyo unamuona hapo wakifurahia pamoja na mambo yanakuwa vizuri kabisa. So nafasi ya 17 ndo anatamba hapo Ibrahim Ajibu pamoja na mke wake. Unajua nafasi ya 16 ameshika nani? Nafasi ya 16 bwana imeangukia pale kwa wananchi. Tunamkuta Lomalisa Mutambala, mwamba kabisa huyo. Bwana Lomalisa ameshika nafasi ya 16 akiwa na bibie wake huyo, kama ambavyo unamuona hapo wanapendana kinoma noma. So ameshika nafasi ya 16 beki wa Yanga, nazungumzia beki wa upande wa kushoto ambaye anakichafua kweli kweli, mzee wa kumwaga maji, mnamuita mwenyewe waziri wa maji, wananchi mnajua hilo. So mwamba ameshika nafasi ya 16 katika wachezaji ambao wanakiwasha hapa Bongo. Mwamba naye hachezi mbali. So kashika hiyo nafasi, yuko na bibia wake mrembo kabisa. Bibia huyu naona kama poa kule kule kwao pande za Congo DRC, kwa sababu ndo anatokea kwenye hilo taifa. So Lomalisa kwenye nafasi ya 16. Nafasi ya 15 inafuata. Nafasi ya 15 Saido Ntibazonkiza. Funga ndoa ilikuwa ni mwaka 2022. So aliingia zake Burundi, kabeba chombo chake fresh, maisha yanaendelea. Nafasi ya 14 ndio inayofuata sasa hivi katika wachezaji ambao wanawake warembo ama ni wachumba ama ni wapenzi, moja kwa moja inakwenda kwa Prince Dube, mwamba kabisa.
Prince Dube bwana, huyu ni mshambuliaji ambaye anakiwasha katika klabu ya AzamFC. Mwamba huyu tunamfahamu, ana michecheto yake hatari sana, wanamfahamu wazee wa Msimbazi, wananchi pia. Huyu mwamba akiamua kukiwasha hiyo siku, shughuli yake sio ndogo. So jamaa bwana ameshika kwenye nafasi ya 14 na ana mke wake wamefunga ndoa. So tayari sasa hivi wameshazihesabu anniversary kama mbili hivi. So ndoa yao ni nzuri kabisa, ilikuwa safi. Jamaa huyu ni raia wa Zimbabwe, so aliamua kwenda kwao kule kule akabeba chombo, akataka apate yule yule wa nyumbani. So jamaa akaopoa chombo kule kwao, so fresh, wamefunga ndoa kabisa kama unavyoona picha zao nzuri, barikiwa pia na mtoto, so mambo yanakuwa mazuri na wanafurahia ndoa yao. Nafasi ya 13 tunarudi tena kunako klabu ya Msimbazi. Msimbazi bwana, pale tunakutana na huyu mwamba kabisa ambaye anakiwasha pia kwenye klabu hii hapo, beki wa kushoto namzungumzia Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe, Zimbwe Junior, hatari na nusu huyu mwamba. Huyu jamaa bwana tunafahamu shughuli yake, moja kati ya wachezaji ambao wamecheza muda mrefu kabisa katika klabu ya Simba na wameweka alama kubwa kinoma noma. So huyu jamaa pia anacheza Taifa Stars, so mambo safi kabisa. Jamaa ameshika nafasi ya 13 katika hii hapa list ya wachezaji ambao wana wanawake warembo Tanzania hapa wanakiwasha hapa kwenye club zetu. So Zimbwe JR. So huyu jamaa na mke wake wamefunga ndoa na anampenda sana mke wake, lakini pia amebarikiwa mtoto. Wanapenda sana safari, mara watakwenda kupumzika huku, juzi kati hapo alikwenda Dubai mapumziko na nini. So jamani, mtu fulani vya wa familia pia. Mwamba huyu bwana ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanakimbiza sana kwa kuwa na wafuasi wengi kwenye mtandao wa Instagram. So jamaa pia anapata madili mengi sana ya kutangaza makampuni, anapiga sana pesa huyu jamaa. Na mke wake pia ni mke fulani hivi ambaye anajishughulisha sana. So ukijumlisha na yeye upambanaji wake, mambo yanakuwa poa kabisa. Zimbwe Junior kashika nafasi ya 13. Tunaendelea nafasi ya 12. Unajua ni nani? Nafasi ya 12, hawa jamaa ni kama mapacha na yule aliyetoka. Umeshajaribu kufikiria ni nani huyu kwenye nafasi ya 12? Bwana, nataka nimtaje. Nimtaje nisimtaje? Si mwingine bali ni Shomari Kapombe, beki wa kulia. Nimetoka kushoto, nimekuja kulia kunako klabu ya Msimbazi. Hawa jamaa wameongozana. Of course, jamaa ametisha kinoma noma na mke wake mzuri kabisa, Baba Esther. Kwa hiyo maana yake kuna Mama Esther. Huyu jamaa bwana, kuna siku fulani hivi ilitokea, alifanya vizuri sana uwanjani, alifunga goli, nadhani ni msimu uliopita. So akiojiwa pale kwenye touchline akaulizwa, hili goli leo una dedicate kwa nani? Akasema bwana, hili bwana moja kwa moja hii ni dedication kwa mke wangu, kwa sababu kuna kitu nilimkosea, so naomba anisamee. Akamzawadia goli ambalo amelifunga pale. So watu wakafurahi sana, wakasema bwana, Mama Esther msamee bwana, msamee bwana. Ili trend sana hiyo. Jamaa ameshika kwenye nafasi ya 12 na huyo Mama Esther wake. So alimpa goli lile, nadhani wakasameana na sasa hivi wako vizuri, furaha imerudi na mtoto wao Esther, na Kapombe anampenda sana mwanae Esther. So mara nyingi sana posti picha akiwa pamoja na nini, kama ambavyo unatazama hapo, uhondo mzuri kabisa kupitia kioo cha Msasa Online. So hiyo ndo nafasi ya 12. Tunaendelea kuzihesabu moja kwa moja, tutakwenda kwenye nafasi ya 11. Hey, tunadondokea tena kwenye Simba. Tunakutana na Fabrice Ngoma, kiungo wa Simba na mkewe kama ambavyo unaona kwenye picha hapo na familia yao. Ameoa kitambo kidogo na nini, so jamaa anaonekana akiwa bado kijana jana fulani hivi anakuwa kuwa na nini, akasema lazima nisogeze uchezaji, mambo ni mengi, safari nini na nini, so nipate mke wangu nitulie. So kashika nafasi ya 11 Fabrice Ngoma namba 6 anayekiwasha kinoma pale katika klabu ya Simba, ndo nafasi ya 11 katika wachezaji ambao wanakiwasha hapa Bongo na wanawake wao warembo kabisa, mambo yanakuwa fresh zaidi. Toka kwenye nafasi ya 11 tunaingia sasa kwenye top 10, kurudi nyuma kuanzia nafasi ya 10 mpaka nafasi ya kwanza. Una enjoy au enjoy? Tuendelee kuzihesabu au sio? Picha bila shaka producer anazichezesha vizuri na unafurahia. Sawa, tuzetu kwenye nafasi ya 10 sasa. Mabibi kwa mabwana, nafasi ya 10 sasa ambaye ameikamata si mwingine bali ni Namba 6 aliyeleta gumzo kweli kweli. Tunafahamu utambulisho wake ulikuwa ni mkubwa sana. Huyu mwamba anatokea pande zile pale za kusini mwa bara la Afrika. Huyu jamaa si mwingine bali ni Skudu Makudubela. Tali sana huyu mwamba. Anatokea pande zile pale, so kashika nafasi ya 10 na anakiwasha kwenye klabu ya Yanga. Wananchi bila shaka mnamfahamu huyu mwamba, mzee wa madoido ya hapa na pale, mama piano, makolokolo yote huyu mwamba anayafanya pale katika klabu ya Yanga. Sasa bwana, huyu jamaa jina lake halisi anaitwa Mahlatse Manoka Makudubela, raia wa Afrika Kusini, ni winga pale Yanga. Jamaa anamkubali sana wife wake, kama unavyoona hizo video akicheza pamoja vacation na nini. So ni mtu fulani ambaye anampenda sana mke wake, yani anaenjoy sana akiwa na mke wake, na nyakati nyingi naona pia huwa yuko na mke wake, anakuja hapa Bongo hata uwanjani watu naona anashangilia sana. Na kuna siku ile jamaa alitupia bao fulani la kideo sana pande zile pale za Azam Complex, so mke wake yani alishangilia mpaka sio poa. Ilikuwa ni moment moja tamu sana. So ndo hivyo jamaa ameshika kwenye nafasi ya 10. Baada ya kuitazama nafasi ya 10 tunakwenda kwenye nafasi ya 9. Unajua nafasi ya 9 imeshikwa na nani? Bwana, tunadondokea tena Msimbazi. Msimbazi tena amechukua nafasi ya 9 na ambaye ameibeba si mwingine bali ni golikipa Aishi Salum Manula. Manula bwana amebeba nafasi ya 9 akiwa na mke wake kipenzi kweli kweli, Bi Aisha Thabit. So nampenda sana mke wake, wanashare sana picha akiwa pamoja. Jamaa amekufa ameoza kwa bibie huyo. So Manula bwana aka mkali wa kuzidaka, Noma sana huyu mwamba. Yeye bwana kashika nafasi ya 9 na sasa hivi pia kumbuka, mbali na Simba pia anadakia Taifa Stars. So inakuwa safi kabisa, mambo yanakuwa yanaenda vizuri kinoma noma. Baada ya kuitazama nafasi ya 9 akiwa ameshika Aishi Manula, huyu golikipa wa Simba, tunakwenda moja kwa moja kunako nafasi ya 8. Nafasi ya 8, mabibi kwa mabwana, inadondokea kunako club ya Young Africans, na hapa tunakutana na striker la wananchi, si lingine bali ni Kennedy Musonda all the way kutoka pande za Zambia. Huyu mwamba bwana anakiwasha kinoma noma pale katika klabu ya wananchi na ameweza kushika nafasi ya 8 akiwa na mke wake kipenzi kabisa. Huyu mwamba raia wa Zambia akiwa na mkewe ambaye anaitwa Natalie Haji Musonda, wamebarikiwa watoto watatu ambao kiukweli wanawapenda sana watoto wao. Huyu jamaa tunaweza tukasema ni family man kwa sababu muda mwingi sana mbali tu akiwa na klabu yake, yani katika likizo na nini, utamwona yuko na familia yake, anashare sana picha za familia yake. Muda mwingi anakuwa na familia yake. So inaonekana nje ya mpira, nje ya uwanja, basi mwamba swala la familia humwache hata kidogo. Yani muda wote na watoto wake, wanapenda sana watoto wake yani huyu jamaa. Mbali pia na kupenda watoto wake, mke wake pia anamkubali kinoma noma, anamwandikia ma message, maujumbe mazito sana kwenye mitandao ya kijamii. So unaona namna gani familia yake ameweka karibu na inaonekana ni moja kati ya sehemu ambazo zinamfariji sana nje ya stresi za uwanjani. So jamaa bwana ameshika kwenye nafasi ya 8 ambapo yuko na mke wake. Mke wake huyo bwana ni moja kati ya wanawake wapambanaji sana, na usimchukulie poa kwa hisi mke wa mchezaji tu kawaida. Ni mtu mzito sana kwa sababu anafanya kazi katika mamlaka ya mapato ya Zambia. Umeona Tunazungumzia Zambia Revenue Authority, ZRA, yani ile TRA ya Zambia ndo mke wake Musonda anafanyia kule. So unaweza ukaona ni mwanamke fulani mwenye mashavu yake pia. So amekutana na mume wake pia anakipiga kwenye klabu ya Yanga, mshahara mrefu, mke maisha safi, so wana enjoy kinoma noma life lao. Wameshika kwenye nafasi ya 8. Bwana, tuko pamoja, tunaendelea. Nakupa hawa kwa sababu inasaidia wewe pia kujua, kumbe huyu jamaa na mke wake huyu ndo ambaye anamfanya mume wake afurahie, afunge mabao, afanye mambo mazuri. Maana yake kumbe huyu ambaye nakutajia siku moja akimkorofisha mwamba ndo anaweza akaharibu pale uwanjani, furaha yako wewe pia ikaharibika. So umjue nani ambaye anaweza akaitengeneza furaha yako au akaiharibu furaha yako nyuma ya pazia katika mchezaji ambaye unampenda. Bila shaka umenielewa. Tunaendelea kwenye nafasi ya 7. So nafasi ya 7 bwana, hapa imeshikwa na huyu mkali ambaye amekiwasha kwenye klabu kubwa zote Tanzania. Moja kati ya wakali ambao sasa hivi pia bado ana moto kinoma noma kunako klabu ya Singida Fountain Gate. Ushamjua ni nani? Sio mwingine bali ni Gadiel Michael. Gadiel Michael bwana ameshika nafasi ya 7.
Jamaa ana chombo kweli kweli, kama ambavyo unaona picha zao hapo, safi kabisa. Mwamba alicheza katika klabu ya Azam, akaenda Yanga, baadaye akaenda Simba. Of course kuna mtafaruku sana kipindi hicho, wananchi walikuwa wameyumba yumba na nini, mwamba kama akaangukia Msimbazi pale, so wananchi walilani kinoma noma. So ndo maisha ya soka, lakini jamani, wananchi mlitaka ng'ang'ania hapo hapo. So akaenda Msimbazi, kakiwasha sana pale Msimbazi, lakini baadaye pia kuna mambo yakatokea na nini na nini. So sasa hivi jamaa yuko zake kwenye klabu ya Singida Fountain Gate, na ukiangalia amekiwasha kinoma noma, hata Mapinduzi Cup iliyopita alikuwa na moto sana. So mwamba bwana akashika kwenye nafasi ya 7 katika wachezaji ambao wanakiwasha hapa Tanzania na wanawake wao ni warembo kabisa kabisa. Tunaendelea kwenye nafasi ya 6. Unajua ni nani kwenye nafasi ya 6? Let's go. Nafasi ya 6, mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama. Jamaa akashika nafasi ya 6 bwana. Huyu mwamba tunafahamu kazi yake, shughuli yake akiwa uwanjani na nini, anakuwaga na balaa sana. So kashika kwenye nafasi ya 6. Huyu jamaa historia yake kidogo ina maumivu fulani hivi. Huyu jamaa alikuwa na mke wake, kwa bahati mbaya mke wake alitangulia mbele za haki. So tunafahamu maisha ya wachezaji, safari ni nyingi, na tayari mke wake walikuwa wamebarikiwa watoto. So kuna muda watoto watahitaji malezi ya mama. So kabidi tu aweze kumove on na kupata mama mwingine, kupata mke mwingine ambaye ndiye yupo naye sasa hivi. So baada ya mke wake kufariki na kamwachia watoto, so jamaa akasema lazima maisha yaendelee, mimi ni mchezaji, safari ni nyingi sana, mara nyingi tunaishi kwenye kambi na nini, so watoto watapata wapi malezi, na baba mimi niko busy sana, so tunapata nyakati chache sana za kujumuika na familia zetu na nini. Kama amempata mwanadada mrembo kabisa kutoka huko huko nchini kwao Zambia. Mwanadada huyu anaitwa Bi Mervis Mkizwa. Huyo ndo anamfanya Clatous Chama akiwashe pale uwanjani au azingue siku nyingine, itategemeana wameamka vipi humo ndani. Akipewa stress na wewe utapata stress, kwa sababu anaweza asifanye vizuri uwanjani, lakini akipata huduma yake ipasavyo, basi uwanjani atakiwasha ile ambavyo inapaswa kuwa. Na wewe ambaye ni shabiki, mwisho wa siku unapata furaha kutoka kwa Clatous Chama, unaanza kumposti, unaanza hadi kufanya kila ambacho unahisi unaweza kukifanya kama furaha yako tu, kwa sababu ya huyo Mervis ambaye ndiye yuko na Chama sasa hivi kwenye upande wa kimahusiano. Mambo yanakuwa safi kabisa. Hiyo ni nafasi ya 6. Ladies and gentlemen, tumemaliza nafasi ya 6 na sasa hivi moja kwa moja naomba nikupeleke kwenye nafasi ya 5. Nafasi ya 5 unajua ni nani bwana? Top 5 ndo tumeingia sasa hivi. Kwenye top 5 bwana, hapa tunaanza kuihesabu kama ifuatavyo. Ameshika huyu jamaa ambaye anakiwasha kunako klabu ya Mashujaa. Mashujaa. Huyu jamaa bwana alikuwa zake Namungo, lakini sasa hivi ameenda zake Mashujaa baada ya dirisha dogo lililopita siku chache tu zilizopita hapa. Sasa jamaa ameingia zake huko kunako katika klabu ya Mashujaa na amefunga ndoa, ilikuwa ni mwaka 2023 katikati ya mwezi wa 5 pale mwezi wa 5 jamaa ndo alifunga ndoa na mke wake halali kabisa, ndoa ilifungwa kanisani. So sasa hivi ni mume wa mtu, mwamba ndo kashika nafasi ya 5. Baada ya kutazama nafasi ya 5, naomba nikupeleke kwenye nafasi ya 4. Unajua nafasi ya 4 imeshikwa na nani? Nafasi ya 4 bwana imedondokea kwa kijana wa wananchi, kijana ambaye ni beki fulani hivi wa kulia, anakiwasha kinoma noma. Ni mfupi, si mrefu sana, lakini mwamba kazi yake, shughuli yake inafahamika. Huyu si mwingine bali ni Nixon Kibabage. Kibabage ni kijana ambaye anapambana kweli kweli, alikuwa zake Singida, lakini baadaye akasogea zake pale kwa wananchi Yanga, na yuko na mrembo wake, wamebarikiwa mtoto, maisha safi kabisa na maisha fulani vya amazing sana. So Kibabage bwana kashika nafasi ya 4 katika couples hizi bora kabisa za wachezaji hapa Tanzania, akiwa na huyo Bi Sabrina ambaye ndiye mpenzi wake ambaye wamebarikiwa pia mtoto. Mambo yanakuwa safi kabisa. Nafasi ya 3, so top 3. Mambo ni matamu, mambo ni mazito kweli kweli. Nafasi ya 3 bwana hapa inaangukia moja kwa moja kwa mkali ambaye anakiwasha kunako klabu ya AzamFC. Mwamba kabisa, winga. Huyu si mwingine bali ni Ayubu Lyanga. Huyu jamaa bwana ameshika hii hapo nafasi ya 3, so ameingia kwenye top 3 ya couple bora kabisa za wachezaji, yani wachezaji wenye wanawake warembo ambao wanakiwasha hapa Bongo.
Ayubu Lyanga bwana, huyu mwamba shughuli yake tunaifahamu sio ya kitoto, na amekuwa akikimbiza akikiwasha ile kinoma noma. So kashika nafasi ya tatu akiwa na mrembo wake ambaye anampenda kweli kweli, wanapendana sana. Ukiangalia picha zao na nini, yani wana moment nyingi sana za kuwa pamoja, wanafurahia, wana enjoy. So mwamba bwana kashika kwenye nafasi ya tatu. Maona chombo hicho cha mwamba Ayubu Lyanga kwenye nafasi ya tatu, mambo yanakuwa mazuri kabisa. Naendelea kukupasha kuanzia nafasi ya pili, nafasi ya kwanza, lakini kabla sijaendelea, umeonaje? Nahitaji comment yako hapo. So tunakwenda kwenye nafasi ya pili. Ya pili hapa pazito pia. Nafasi ya pili bwana, moja kwa moja imetua kwa mchezaji ambaye anakiwasha kunako klabu ya Singida Fountain Gate. Huyu si mwingine bali ni Hamad Waziri wa Singida Fountain Gate pale. Sasa huyu bwana ana bibie ambaye ndo mke wake halali kabisa wa ndoa. Na kumbuka mke wake pia ni star, yani ni moja kati ya star wakubwa sana hapa Tanzania, na anakiwasha kwenye upande wa Bongo Movie toka kitambo. Huyu bibie bwana si mwingine bali ni Esha Buheti, ndiye mke wa huyu Hamad Waziri. Wameshika nafasi ya pili. Bibie ni mrembo sana, moja kati ya Bongo Movie ambao ni warembo, lakini pia wanajishughulisha na masuala ya ujasiriamali, na huyu ni mfanyabiashara wa mapishi, so anafanya vizuri sana kwenye hiyo sekta, ana balaa lake sana huyu bibie. So nadhani Hamadi ananenepa sana anapata mashavu kweli kweli, na ndio maana anakuwa strong kwa sababu ni beki pale Singida. Kwa hiyo akipata vyakula vizuri kwa bibie kama hivyo na nini, lazima kakiwashe ile kinoma noma. So kashika nafasi ya pili, mambo yanakuwa poa kabisa. Mabibi kwa mabwana, kabla sijakwenda kwenye nafasi ya kwanza, nitakupa bonus. Bonus, kisha tunakwenda kwenye nafasi ya kwanza. Hii bonus bwana ina tofauti kidogo. Huyu mwamba alikiwasha sana Tanzania, lakini sasa hivi hayupo Tanzania. So tukasema sio vibaya kwa heshima yake tu na kazi kubwa ambayo aliifanya tumweke, kwa sababu wachezaji ambao wanakiwasha Tanzania wakienda kwenye mataifa mengine hususani yale ya kaskazini, nazungumzia kule juu kaskazini, Morocco, Misri, Tunisia, Algeria, mara nyingi huwa wanaweza karejea baadaye Tanzania. So ni kawaida, tumeona kina Chama, kina Miquissone na wengine wengi wamekuja baadaye wamerudi, kina Kisinda wamekuja wamerudi baadaye wamecheza tena, wameondoka, mambo yanakuwa hivyo. So huyu mwamba yeye alikuwepo Bongo akasepa zake, sasa hivi yuko zake Pyramids, ni striker la wananchi, si mwingine bali ni Fiston Kalala Mayele kwenye bonus akiwa na mke wake. Of course waliipenda sana Tanzania, familia yake yote ilikuwa inaishi Tanzania, wameenjoy mno na nadhani bado wanaendelea kwa sababu watoto wanasoma shule za Bongo na nini. So ndo hivyo, ndo maana jamaa tumemweka kwenye bonus kwa heshima yake. Kesho na kesho kutwa akirejea sio mbaya kwa sababu kapita Tanzania. So bonus ndo hii hapo. Kabla hatujaenda kwenye nafasi ya kwanza, unajua namba moja ni nani? Mabibi kwa mabwana, muda huu naomba niitambulishe nafasi ya kwanza, si nyingine bali ni beki la wananchi. Hapa namzungumzia Dickson Job, wanamuita Big Brain Defender BBD, kashika nafasi ya kwanza akiwa na bibie hapo ambaye anampenda kweli kweli. Sasa huyu mrembo ambaye unamuona hapo, inawezekana ukajiuliza, mbona kama ni sura ngeni, kama sura sio ngeni. Jobu bwana ndo kaopoa hicho chombo. Sasa kuna kaumbea kidogo, tukumalizie tu au tuache au tukujuze. Wacha nikujuze. Huyu bibie aliwahi kuwa kwenye mahusiano pia na msanii wa Bongo Flava Chege, lakini maisha ndo hivyo bwana. Leo tupo, kesho hatupo kwenye maisha ya mahusiano pia yako hivyo. Kwa hiyo baadaye walikuja wakaachana, na mwisho wa siku bibie akawa ame fall in love kwa huyu mwamba kabisa wa wananchi, beki lenyewe Dickson Job, na wamebarikiwa kupata mtoto binti yao nzuri kabisa. So nafasi ya kwanza imeshikwa na Dickson Job pamoja na huyo bibie. Watu walizungumza zungumza mengi sana, lakini ndio hivyo, maisha lazima yaendelee. So alitoka kwa bwana Chege akasogea zake kwa bwana Job. Bwana Job akasema chombo kiingie ndani, na bibie ni mrembo mpaka wameshika nafasi ya kwanza hatari na nusu. So Job ndio yuko na huyo bibie na wamebarikiwa kupata mtoto, maisha yanakuwa safi kabisa. BBD, Big Brain Defender, beki la wananchi, hatari na nusu, ndio chombo hicho cha kwake, wameshika nafasi ya kwanza. So nimekusogezea Listi hiyo katika top list ya Msasa Online, na leo ilikuwa ni top 20 ya wachezaji wenye wanawake warembo zaidi hapa Tanzania. Mambo yamekuwa vizuri, mambo yamekuwa fresh, nimekusogezea kwa uzuri. Sasa maoni yako ni muhimu sana. Wewe je, ungepangaje hii listi? Tazama, na kama unahisi kuna mwingine hatujamweka unaweza kumsogeza, kwa sababu hapa ni maoni yanaruhusiwa, na wewe una jicho lako na wewe una mtazamo wako, so sio vibaya pia, kwa sababu anasema moyo wa mtu kichaka. Inawezekana wewe huyu aliyekuwa nafasi ya 10 ukamweka nafasi ya pili au nafasi ya kwanza. Weka hapo, panga hapo kwenye maoni yako, kwa sababu unaruhusiwa. Sisi timu yetu ya Msasa tumekaa, tumechambua kwa kutazama kila ambacho tunastahili kukitazama, vigezo vyote, na tumeipata hii hapo. Na je, wewe kwa vigezo vyako ungepangaje? Utakuwa umetisha kinoma noma. Bila shaka umeenjoy, bila shaka umefurahia. Subscribe hapo, endelea kuenjoy content safi kabisa kupitia Msasa Online. Tupo kwenye Instagram, tupo kwenye Facebook, tupo kwenye Twitter, hapa YouTube, lakini pia bila kusahau kunako TikTok. Kote huko unapatikana kwa jina moja tu la Msasa Online. Utakuwa umetisha kinoma noma. Kwa niaba ya timu nzima ambayo imefanikisha kukuandalia kipindi hiki cha leo, basi mimi naitwa Godson Mbilinyi, nyuma ya kamera producer na timu nzima ambayo imeshughulikia. Asante sana na Soro Nangi pia kwa kuhakikisha kwamba mambo yamekuwa vizuri kabisa. Mpaka wakati mwingine niseme kwa heri kwa hivi sasa. Bye bye.